Na tekniki na skills nyingi sana nimejifunza wakati niko Amerika. Kwa hiyo sikupata pambano ambalo niliwahi kuzionyesha. Kwa hivyo nafikiri ndio pambano pekee, kwa sababu washabiki zangu na Watanzania na wapenzi wa boxing wana shauku sana na hilo pambano. Nafikiri ndio sehemu pekee naweza kuzitumia kama Mwenyezi Mungu ataniafikisha kufanya hivi ambavyo nafikiria kufanya hiyo siku. Nyingine, huwezi kushushwa box reki kwa kutembea na mtoto wa kike wa mwenye box reki, sio? Lazima box reki iko pale kwa sababu ya kupandisha watu na kuwashusha watu. Box reki haina chuki na mtu. Ukipanda watu wanakuwa active, wanacheza, wanacheza, wanapanda renki, wewe ikiwa uchezi unashushwa. Kwa hiyo mimi nimeshuka kwa sababu sijacheza muda mrefu, sijashuka kwa sababu nimefilisika, au sijashuka kwa sababu sina hela ya kula, au sijashuka kwa sababu siwezi kupigana. Haimaanishi hivyo. Ni vile tu watu tuliokuwa nao na hata wanahabari wengine wanakosa kujifunza kuelewa taratibu za box record na ngumi zinaendaje. Mimi niko namba 18 mfano. Kuna mtu yuko namba 22 amempiga mtu knockout, anataka aje namba 19 au 18. Siwezi kutoka mimi 18 nikapelekwa 13 kwa sababu nafasi ya juu zaidi ni style ambaye anafanya vizuri kila siku, ambapo mimi sifanyi vizuri kumshinda yeye. Kwa hiyo inabidi akija 18 mimi niletwe 20 kwa sababu sipigani. Wa 25 akipigana akiwa anakuja 20 inabidi mimi nitolewe 20 nipelekwe 27. Akija wa 40 anataka kuja 25, maana yake inabidi nitolewe 25 nipelekwe 60. Kwa hiyo mo unakaa muda mrefu uchezi ndio mo wanavyokuwa wanakushusha sio. Lakini haimaanishi chochote, haimaanishi kama watu wanachuki na wewe, haimaanishi kama watu hawakupendi. Mbaya ni kwamba watu wengi waliotuzunguka na washabiki zetu wanaamini kwamba box reki watu wakikushusha ni kwamba hey, kashushwa kwa sababu anajifanya anajua. Haihusiani na chuki wala haiko katika mtu. Ile ni taasisi ambayo inajiendesha yenyewe na haiko Tanzania, sio. Ni viongozi tu wa ngumi ndio wana ridhaa ya kusema jamani, huyu boxer anapambana, tunaombeni muweke box record, atacheza siku fulani. Lakini hawana mamlaka kusema mpandishe nyota fulani au mshushe, kwa sababu wao sio wanao control.
Kwa hiyo maana kwamba kadiri ambavyo unapigana kwa haraka na kushinda ndivyo unavyochukua nafasi za watu.
Lakini sio tu,
Sio ina maana wewe hauna uwezo ndio maana umeshushwa.
haimaanishi chochote. Na sio tu kadri unavyoshinda, kadri unavyoshinda kwa kucheza na maboksa wenye renki na wewe, kwa sababu tuna watu wanacheza kila siku lakini hawapandi nyota. Kwa sababu wale box rank wanaangalia boxer aliocheza naye, okay, ana wasifu gani? Aliwahi kuwa bingwa wa dunia, umempigaje? Aliwahi kuwa bingwa wa dunia, sio, lakini umempiga knockout. Okay, watakutoa namba 75, watakupeleka namba 60. Mechi inayokuja unacheza na bingwa wa dunia mwingine, wanakutoa 60 wanakupeleka. Lakini kushakuwa kwamba wewe unacheza na maboksa wa aina fulani, tu wanaona kwamba huyu anapigana anatafuta hela za kula, kwa hiyo ngumi hana mpango nazo. So wanaweza kukuweka kwenye nyota 1.5 au 2 ikawa haziongezeki kwa sababu ya aina maboksa wa viwango vya chini unaocheza nao, ambacho mimi nilikikataa tangu naanza kwenye ngumi kwamba mimi siwezi kucheza na maboksa wa viwango vya chini. Unapopata fight let's say USA, unapokuwa unatangazwa kwamba wewe ni bingwa, unapigana ubingwa wa dunia, wanakuelezea sifa zako na wasifu wako kwamba bwana huyu mapambano yake matano ya mwisho alipigana na Liam Smith. Alipigana, hawaelezi matokeo yamekuwaje, lakini wanasema alipigana na Liam Smith. Alipigana na mtu fulani. Kwa hiyo wale washabiki wanakuwa kama wako wabunge, ikiongelewa hoja wanapiga dawati kwamba bwana Liam Smith kacheza na mwamba, fulani kacheza na mwamba. Baadaye ya kuja kutajwa mtu muuza kahawa, yani kwenye cheni yako watu wote hawamjui, inakushushia heshima, umeelewa? Haikupandishi daraja wala haikupi hela, sio?
Hiyo ndio dhana wewe ya kuto kupigana mapambano ya ndani ya nani mbabe, si ndio?
Haimaanishi bia, mbabe nani?
Kwa sababu hata
Lakini pia tuna uwezo wa kupigana nani mbabe kama kutakuwa na madau ya kueleweka, sio mambo ya kuwekeana pikipiki sio na nini, kwa sababu vitu vyote ghetto ninavyo, umeelewa?
nimefika Tanga siku moja nikaambiwa Sale Otango, nikaambiwa bwana Mwakinyo kama Sale Otango hapa. Aonekane kile kionekana, je, dunia imesikia kitu. Juzi kwenye mtandao wa Instagram umeposti pambano lako ambalo Sky waliposti pia. Ile level Mwakinyo, ile level kila mtu anatamani aone ukiwakandamiza tena huko ng'ambo watu kwenye level ile.
Ile level naiweza na lakini na mimi nataka kukua kimchezo, umeona? Mchezo ule haunifanyi mimi kufika mbali zaidi. Umeelewa?
Hiyo maana gani hapo kwamba
Kwa sababu maboksa wa Ulaya wanatengenezwa sana IQ kubwa ya kimchezo, yani maarifa. Kwa hiyo ukiwa unapigana vile hautoboi raundi 12 kwa sababu utachoka. Lakini kama unaona ule mwanzo wa lile pambano nilikuwa mpole, lakini nilivyopiga target, yani kuna ngumi zangu na uhakika zikifika najua huyu mtu tayari kama sio 10% basi 5% nimemwathiri.
sana
Kwa hiyo hapa nikipiga nyingine tatu kama hizi, ili pambano limeisha, ndo nikaamua kufungulia booster, lakini sio kama ule ndio mchezo wangu. Na ule ninao mpaka leo kwamba mimi ninavyokuwa napigana ile inaitwa finishing style, ambapo maboksa wetu wa huku wengi hawafundishwi na walimu kwa sababu elimu hiyo hawana. Unapigana na boksa, ukishampiga akipotea unatakiwa.
unamwacha piga na ukaposti ukasema
Nimeona pambano juzi la no, achana na hilo pambano la nani, kuna dogo mmoja Kibazange, James Kibazange ameenda kupigana, amempiga mtu panchi, ameanguka chini.
James Kibazange.
Lile pambano lingekuwa mimi ndo napigana saa hizi, ingekuwa biashara nyingine saizi. Mimi ukianguka ujue umalizi. Yaani labda ashuke Mtume Muhammad akubebe, lakini haumalizi na kushindia vyuma, biashara inaisha. Lakini sasa yeye alirelax akarudi kwenye kona akapanga tena ngumi. Kwa vitu vile vinatakiwa ujifunze ukiwa mazoezini. Kwa mingi kupiga ukichachawa na kukanyaga ndani na bana matako, hautoamini bro, pambano linamalizika hata kama hujakubaliana na matokeo. Sasa ni kitu inabidi watu wajifunze kutokana na watu, ni IQ, umenisoma?
IQ sasa hiyo.
Lakini sasa yani vitu hivi unaniuliza wewe wakati wewe sio mpiganaji, itakuwa mpiganaji ndio niulize, sio bwana mimi nataka kuona. Lakini sasa utaona namna gani watu wametengeneza distance ya kwamba wenyewe kwa wenyewe hatui na upendo, kitu ambacho mchezo hautulazimishi tuwe wagomvi pia. Umeelewa bwana?
Mimi nilikuwepo, nilikuwa sehemu kumbuka.
Nimesahau kitu. Ile ya Sky Sport juzi kupost, ile limeingia katika rekodi za kidunia.
Acha masiara.
Umenisoma? Huu ni mwaka karibia watatu wana repost. Kila mwaka ukifika tarehe kama ile, siku inaweza ikawa tofauti, lakini tarehe kama ile Septemba ikifika lazima watasema bwana, kwenye tarehe hii Mwakinyo alifanya jambo kadha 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 siku kama ya leo. Kwa hiyo ile ni rekodi ambayo mpaka tutaingia kaburini haitafutika. Wale Sky Sport watakufa, watakuja Sky Sport wengine, lakini katika matukio ambayo yataishi milele.
Hongera sana. Mimi nilikuwepo sehemu ya watu walioshuhudia Rais alitangulia hayati John Pombe Magufuli akitoa viwanja kwa wanamichezo, timu ya taifa, wachezaji wa mpira wa miguu, lakini wewe kama bondia ulikuwa sehemu ya Ikulu kukabidhiwa viwanja pale Dodoma. Kwa kimya, sijasikia chochote. Vipi kiwanja ulipata na kuna chochote kimeendelea?
Kiwanja kipo na kama kuna kinachoendelea nafikiri ni katika mipango yangu binafsi, kwa sababu kile ni cha Mwakinyo, sio cha Jamhuri, au sio? Kwa hiyo kama kuna chochote nafikiria kufanya, nafikiri ni ndani ya mipango yangu binafsi, lakini kipo na
Haji Sana Manara rafiki yako?
hapana.
Hamjawahi kuwasiliana muda wote na Manara hata kidogo?
Tuliwahi kuwa na ukaribu kidogo wakati fulani, kuna kampuni tulikuwa tunafanya kazi ya beti pamoja. Kwa hiyo sote tulikuwa mabalozi pale. Kwa hiyo ikanilazimu kufahamiana na mabalozi wenzangu, kusalimiana, kujua kazi zinaendaje. Kwa hiyo nafikiri huo ndo wakati zaidi ulioniweka karibu mimi na yeye.
Lakini hapo hakuna urafiki wowote.
Hapana, hatuna urafiki wote.
Asante sana.